Bwana, kwanza tuanze kwa kumpigia makofi Juma Jux. Hongera kwake, lakini pia kongole kwa kile ambacho amekifanya mara baada ya kuweza kukamilisha ndoa yake ambayo ni traditional wedding, ndoa ya kitamaduni kule nchini Nigeria. Kama tunavyojua kwamba ndoa za Kinigeria zina namna yake ya kuweza kuzifanya, sio kila mtu anaweza kuzifanya. Kuna tamaduni za kuweza kuzifanya ndoa za Kinigeria, mara utaambiwa fanya hivi hivi, mara fanya hivi, mara fanya vile. Na mtu mzima Juma Jux yeye ameweza kufuata procedure zote kuweza kutimiza yale matakwa ya watu wa Kinigeria, kipi ambacho wanakihitaji kwenye zile ndoa zao. Ukiangalia jana ilikuwa ni siku ambayo yeye ameweza kutimiza lile jukumu la kuweza kufunga ndoa ile ya kitamaduni kule nchini Nigeria, na tuliona jinsi ambavyo watu walivyokuwa ni wengi, jinsi ambavyo masupastar kutoka Tanzania walikuwa kule na waliweza kushiriki kwa namna moja ama nyingine, na unaweza kuona pia jinsi ambavyo mtaji wa watu ulivyo na faida, jinsi ambavyo Jux ameweza kulink up na watu wengi na wamekwenda kumsindikiza na wamekwenda kufanikisha jambo lake hilo la kuweza kufunga ndoa. Unaweza kuona jinsi ambavyo watu walivyokuwa ni wengi. Unaweza ukajiuliza ametumia gharama kiasi gani, lakini hawa watu pia wameacha majukumu yao, wamefika mpaka pale nchini Nigeria, wamefanya vitu vingi, lakini pia wameshirikiana na mtu mzima Juma Jux. Unaweza kuona namna gani ambavyo wana true love na mtu mzima Jux. Kwa hiyo ni kongole kwa Jux kwa kile ambacho ameweza kukitimiza, na inaonyesha dhahiri shahiri kwamba alikuwa na mapenzi ya dhati na mapenzi ya dhati na huyo bidada kutokea pale nchini Nigeria. Maana yake kama ni mtu mwingine tu anaweza kusema hapana bwana, mimi siwezi, gharama zimekuwa ni kubwa sana, lakini Jux ameamua kuyavaa mabomu na ameingia vitani na maisha yanaendelea sasa hivi. Maana yake ni kwamba tayari anaenda kutimiza ile jukumu la kuweza kumuoa official bidada huyo kutokea pale nchini Nigeria. Na kitu ambacho ni cha kushangaza zaidi ni jinsi ambavyo tamaduni zao zilivyo wakati wa harusi. Utaona jinsi ambavyo walivyochezeshwa kwata wa TZ, mara ile nyenyuka, inama, lala, sijui fanya fanya hivi, toka hapo, sogea mbele, nenda kule, fanya vile. Kwa hiyo kuna tamaduni fulani hivi ambazo ukiziangalia unaweza ukazidharau kwa wewe kibongobongo kwa sababu sio zako, lakini kiuhalisia kwa wenye tamaduni wao wanaona ni vitu vya kawaida. Angalia jinsi ambavyo kina Diamond Platnumz, lakini pia kina Nandy, kina Billnass, kina watu kama vile kina Bidazani, lakini mtu kama vile Jinako, Jiwalawala walikuwa kule. Angalia jinsi ambavyo walivyokuwa wanachezeshwa zile kwata. Angalia jinsi ambavyo walivyokuwa wanapigishwa lile jaramba. Na hii ni tamaduni, yani unajua kila sehemu kuna tamaduni zao, na ukienda sehemu yoyote heshimu kile ambacho wenyewe wanakiamini, heshimu tamaduni na mtaendana, na sio kwamba unafika sehemu basi unakuwa ni mtu ambaye unadharau tamaduni, basi hutofika sehemu yoyote na mtashindwana. Kwa hiyo walichokifanya Watanzania baada ya kwenda kule nchini Nigeria ni kwenda kuheshimu kile ambacho wa Nigeria wanakiamini, ni kwenda kuheshimu na kutii vile ambavyo wa Nigeria wanavyoishi, kitu ambacho kwa Watanzania wameweza kukifanya poa sana, na Diamond ameweza kutii, Juma Jux, yani wote wale wageni waalikwa kule ambao wameenda na mtu mzima Jux kwenda kumsindikiza kwenye hiyo harusi yake ya kitamaduni kule nchini Nigeria, wote wameweza kutii na kuweza kuishi mule mule kama vile ambavyo wa Nigeria walivyokuwa wanataka. Na hii yote sio kwa nia mbaya, ni kwenye kutimiza tamaduni za sehemu husika. Ukienda sehemu wefuata tu yale ambayo wenyewe wanayaamini, lakini pia fuata yale ambayo wenyewe wanayafanya, utaishi vizuri. Lakini ukienda sehemu alafu ukawa mtu ambaye ni mgaidi, hutaki kufuata kile ambacho wenyewe wanakifanya, basi itakuwa ni ngumu sana kwako kuweza kutimiza, lakini pia kuendana nao. Lakini kwa Watanzania wote ambao wamekwenda kule walikuwa ni watu ambao wanatii kile ambacho walichokuwa wanaambiwa na Nigeria hao, na wao walikuwa wanafanya vile ambavyo walivyopaswa kuweza kuvifanya. Nyenyuka, sogea huku, kaa chini, fanya vile, fanya hivi. Sasa comment zimekuwa ni nyingi sana mara baada ya kuweza kuonekana pictures na video za hiyo harusi na vile ambavyo walivyokuwa wanachezeshwa kwata wa TZ hao baada ya kufika pale nchini Nigeria, na watu wamezungumza vitu vingi sana. Nitakwenda kusoma baadhi ya comments tuweze kujua watu wanazungumza nini, ili tuweze kujua pia hisia za watu wameona nini mara baada ya kuweza kuona hizi video za harusi ya kitamaduni ya mtu mzima Jux pale nchini Nigeria. Kipi ambacho wenyewe wanakiona, lakini pia kipi ambacho wenyewe wamekibaini mara baada ya kuweza kuona hayo matukio mbalimbali kwenye hiyo harusi ya mtu mzima Juma Jux. Anasema kwamba jamani, nafurahi kuweza kuona hilo gwaride, natamani na mimi ningekuwepo, napenda sana hizo mambo. Lakini wanasema kwamba wa Nigeria na tamaduni huwezi kuwatenganisha. Angalia jinsi ambavyo Tanzania walivyochezeshwa kwata, hamna cha Diamond, hamna cha nani, wote Katika kundi moja. Mwingine anasema kwamba aisee, nimependa hizo tamaduni ni nzuri sana, lakini angalia kwetu Tanzania jinsi ambavyo tamaduni zetu hatuzizingatii. Watu sasa hivi wanafuata utandawazi, lakini kwa wenzetu utamaduni imekuwa ni kitu ambacho ni kazi sana kuweza kukiepuka. Mwingine anasema kwamba Tanzania tuweze kuiga, turudi kwenye misingi yetu na sio kuweka usasa kwenye kila kitu. Wenzetu bado wamesimamia misingi yao ya tamaduni zao, ndio maana hawatoki kwenye mistari na maisha yao yanasonga kama ilivyo kawaida. Mwingine anasema kwamba jamani, hadi Diamond, lakini namuona Bidaza ni pamoja na Jinako Jiwalawala, hakuna cha kuchagua huu ni nani yule ni nani, lakini wote wanachezeshwa kwata. Mwingine anasema kwamba nimefurahi Jux kuweza kujitoa muhanga, kuweza kufanya shughuli kubwa kiasi hicho, na watu wote ambao umewaalika wote wameweza kufika hapo nchini Nigeria. Ni kitu kizuri, lakini pia ni kitu cha kuweza kuigwa. Vijana wengine pia igeni kwa mtu mzima Jux. Mwingine anasema kwamba jamani, Jux ni mwanaume wa kuigwa, Jux ni mwanaume wa mfano, sio wote wanaweza kufanya hivi vitu. Inaonyesha kwamba alikuwa amependa kwelikweli na alikuwa hatani. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya comments ambazo watu wameweza kuziandika mara baada ya kuweza kumuona mtu mzima Jux akiweza kufunga ndoa ya kitamaduni pale nchini Nigeria. Na by the way, ukweli ni kwamba walikuwa wamependeza sana wote, kuanzia maharusi lakini pia hata wageni waalikwa. Angalie kina Diamond Platnumz muonekano wake, mwangalie Jinako, mwangalie kina Bidazani, kina Minali, wote ambao walikuwa wamekwenda kule walikuwa wamependeza kisawasawa, kitu ambacho harusi ilikuwa imefaana. Yani kulikuwa hakuna maswali mengi juu ya kwamba hii ni harusi ya namna gani. Ni harusi ambayo watu wote ambao walikwenda kule basi walikuwa na uwezo wa kiuchumi kiukweli, na ndio maana unaona kabisa kwamba umeweza kusafiri kutoka Tanzania kwenda Nigeria, lakini sio kwenda tu, angalia magari ambayo walikuwa wanatumia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, angalia mavazi ambayo walikuwa wameyavaa, ilikuwa inaonyesha kwamba yes, hawa watu sio watu ambao ni wamchekea mchekea kidogo, unaonekana kwamba walikuwa na ile nuru katika masuala mazima ya kiuchumi. Diamond alikuwa ameua vibaya sana, lakini pia Jinako pia Nandy Billnass walikuwa hawana utani kwenye swala zima la muonekano, walikuwa wameweza kuzingatia kodi za mavazi, kitu ambacho kwa wakati mwingine kilikwenda kunogesha hiyo harusi ambayo ni ya kitamaduni ya mtu mzima Jux. Tutoe kongore kwa Jux kwa kile ambacho ameweza kukifanya, lakini pia tuwe mtazamaji, dondosha comment juu ya hichi ambacho umeweza kukiona kwenye harusi ya Jux, lakini usisahau kusubscribe, kushare pia, utakuwa mtu wa kwanza kunapata habari zetu. Hii ni Major TV, sehemu pekee ambapo unapata habari za masuperstar nyumbani Tanzania na nje mipaka ya Tanzania.